Yesu apewe utukufu. Naomba kwamba tukaweze kuomba ili kwamba tukasome neno la Mungu na tukaendelee. Baba Mwenyezi Mungu, asubuhi nyingine tena tunanyenyekea chini ya miguu yako. Tunasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru hata kwa sababu ya uhai ambao umetupatia siku ya leo. Tunasema ni asante kwa kutupatia nafasi ya kuweza kusikia kutoka kwako mchana wa leo. Mungu wetu na Baba, naomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana ukaweze kutamalaki mahali hapa. Tunainuka kinyume na kila nguvu za giza, kila hali ambayo Mungu inaweza kusababisha watu wako wasisikie. Na nyenyekea nikiomba msamaha, nikiomba kwamba Bwana utanena nasi kupitia na mdomo wangu, utanena nami Bwana kwamba watu wako wakaweze kusikia kile ambacho umeandaa mchana wa leo Bwana. Asante Mungu wetu kwa sababu tuko tayari kupokea kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana naomba na kuamini. Amen. Kitabu cha Hesabu 16 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Kora mwana wa Ishra mwana wa Kohath mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathan na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Peleth waliokuwa wana wa Ruben, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israel, watu 250 wakuu wa makuhani waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haroni na kuwaambia, ninyi inatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi, kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana atawaonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribia kwake. Maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongezea kwako. Fanyeni neno hili, toeni vyetezo ninyi Kora na mkutano wako wote, vitieni na moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha ninyi, enyi wana wa Lawi. Musa akamwambia Kora, sikizeni basi enyi wana wa Lawi. Je, maona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi. Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mumekusanyika kinyume cha Bwana na Haroni. Je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia? Bwana Yesu na apewe utukufu. Maandishi hapa yanatuambia ya kwamba palikuwa na mtu anaitwa Kora. Hawa walikuwa ni kati ya wale wana wa Israeli waliotoka Misri. Hawa ni watu ambao walitembea na Musa jangwani. Hawa ni watu ambao waliweza kuona Musa alivyosimama mbele za Mungu na akaweza kupigania wana wa Israeli. Walipokuwa wakienda njiani, Kora huyu maandiko yananiambia alikuwa ni mtu ambaye ana pesa, alikuwa ni mtu ambaye ana nafasi, ni mtu ambaye alikuwa anatoka katika jamii ya Walawi. Walawi hawa ni wale watu ambao walikuwa ni mapriest, ni watu ambao walikuwa wakisimama mbele ya hekalu, walikuwa ni watu wakihudumu katika nyumba ya Mungu. Kazi kubwa ya hawa wapendwa ilikuwa ni kwamba wao ndio waliokuwa Imba katika hekalu lile, walikuwa wakiongoza sifa. Ni watu ambao walikuwa ni kama assistants wa hawa priests ambao walikuweko. Lakini huyu mpendwa ambaye anaitwa Kora, ikafika mahali ya kwamba yeye akajisikia ya kwamba kwa sababu yeye anao ushawishi, yeye akajisikia kwamba anazo pesa, yeye ni mtu ambaye anaheshimika katika jamii ile, akaweza kusimama na akaanza njama ya kuwa kinyume na mtumishi wa Mungu. Kora akaenda akaongea na hawa wenzake, akaenda akawaeleza ya kwamba mambo haya ambayo Musa anafanya si kwamba Mungu anaongea tu na Musa peke yake. Hata sisi tulipokuwa jangwani tuliona wingu la moto. Hata sisi tulipokuwa jangwani tulikunywa maji yale. Sisi pia tunajua huyu Mungu, na Mungu tu anaongea pamoja na sisi. Kwa hivyo si lazima huyu Musa aweze kuwa ni kiongozi kila wakati. Bwana Yesu apewe utukufu. Ukiangalia Biblia pia utaona kwamba kuna jamii pale inaitwa ya Reuben. Reuben walikuwa ni uzao wa kwanza wa Yakobo. Na kulingana na desturi za Kiafrika ama kidunia, Reuben ambaye alikuwa ni jamii ya firstborn alikuwa kwamba awe kwamba yeye ndiye ako karibu sana, yeye ndiye aweze kupata mambo yale mazuri, yale mambo ambayo wanatakikana waweze kuwa viongozi. Lakini Mungu aliweza kuudhishwa na jamii hii na akawanyang'anya urithi ule. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi sana kwa huyu Kora kwenda kuongea na jamii hii, kwenda kuongea na hawa na kuwaeleza ya kwamba najua kwamba mambo haya yalikuwa yawe yenu. Uongozi huu si kwamba lazima Musa aweze kuwa hapo, hata ninyi pia mnaweza kuwa viongozi. Na wale kwa sababu walikuwa wamenyang'anywa inheritance yao, wakaona kweli ni nini, ni sawa. Na mtu ambaye anatueleza anaitwa Kora. Mtu huyu ana uwezo, mtu huyu ana usemi ambao unapendeza. Wakaungana na Kora na wakakubali, wakaeneza injili katika jamii ya Waisraeli. Walipoeneza injili hii wakapata watu 250. Wakasema ya kwamba hata kuweza kutoa dhabihu. Neno cheketo, vyeketo, manake ni nini? Kuna wale ambao washa attend mazishi ama ibada za Wakatoliki. Tushafanya hivyo, si ndio? Kuna kitu father huwa anapita nacho kinatoa moshi. Ubani. Lakini ubani ni kile kitu ambacho ni ule moshi. Lakini unaona ile nyumba ile kule kuna kitu kama inakuwa ni kama taa, ni kama taa ya chemni ambayo inawekwa hiyo ubani, alafu hata akipita kama ni wakati wa mazishi kuna kitu anapitisha hivi, anatoa ubani, anatoa dhabihu. Haya ndiyo mambo ambayo Kora walitaka kuyafanya. Musa akawa kwamba wakati Mungu alipomwita Musa akamwambia kwamba ninakutoa ili ukaende ukatoe wana wa Israeli. Mungu mwenyewe ndiye aliyemchagua Musa. Musa hakuchaguliwa na mwanadamu yote. Na wakati walipotengeneza hekalu, the tabernacle, Mungu akasema kwamba Aaron aweze kuwa high priest mahali pale. Aaron wakati alipovalishwa zile nguo, wakati walifanya zile taratibu ambazo Mungu alisema wafanye, Biblia inaniambia kwamba uwepo wa Mungu ulishuka in a form of cloud ili kwamba Mungu akaweza kupokea. Kwa hivyo mambo haya ambayo hawa Kora na jamii na nao wapendwa walikuwa wanataka ni kwamba hata wao pia waruhusiwe kwenda kufanya mambo yale. Hata wao pia wametosha kwamba wanaweza hata kutoa dhabihu zile, wanaweza kwenda na ile incense katika hekalu ya Mungu ili kwamba wakaweze kufanya hivyo. Kwa hivyo wakamwambia Musa kwamba si wewe umezidi, kwanza hata ikizidi mambo haya unatuambia hujafanya. Umetuambia kwamba tutoa katika nchi, utupeleke katika nchi ambayo imejaa asali na maziwa. Tuko hapa jangwani. Wacha mambo yako wewe umezidi. Mtumishi wa Mungu hapa akakasirika. Mtumishi wa Mungu akaenda akasema kwamba kesho asubuhi ninyi ambao mmesema mtakuja kumtolea Mungu dhabihu zenu mtakuja, lakini kesho ndiyo mtaweza kujua ya kwamba ni yupi ambaye Mungu ameweza kumchagua. Na asubuhi ilipofika, Musa akaweza kwenda kwa Kora.
Akaongea naye akamwambia, hapana, mimi siwezi hayo mambo, sintakuja mahali ambako nataka. Akaenda kwa hawa wapendwa ambao wameitwa Abiramu na Dathan hapa, akaenda akawaambia kwamba mambo haya mnafanya si sawa, tafadhalini njoni. Wakasema hata sisi hatuwezi kuja, hatutakuja mahali ambako umetuita, kwa sababu mambo haya ambayo tunasema ni ya ukweli, umezidi hata wewe. Bwana Yesu na apewe utukufu. Maandiko yananiambia wakati hawa wapendwa walipomnung'unikia Musa, na nimeanza kwa kusema ya kwamba wakati unamnung'unikia Musa ambaye Mungu ndiye aliyemweka mahali pale, ni Mungu mwenyewe ambaye unamnung'unikia. Biblia inasema kwamba Musa aliweza kwenda katika kwa nyumba ama kwa hema ya Dathan, akaenda akawaambia kwamba mambo haya mnafanya si sawa, lakini wakaendelea kukaidi, na Mungu pale ndio akasema kwamba jitengeni na watu hawa, jitengeni na watu hawa. Wakati alipo ghadhabu ya Musa ilipofika mahali, akasema kwamba mtajua leo ni nani Mungu ambaye amemuita, aidha ni mimi ama ni huyu. Na lile ambalo litakalotendeka mahali hapa ni kwamba hawa watu wakiweza kufa kifo cha kawaida, basi Mungu hakuweza kuniita. Lakini hawa wapendwa, ikiwa ardhi itapasuka waweze kumezwa na shimo, mtajua ya kwamba Mungu ndiye amefanya hilo na Mungu amekasirika na jambo ile. Na maandiko yanatuambia ya kwamba kweli mambo haya yaliweza hata kutendeka. Hawa wapendwa wakaweza kumezwa na nchi. Na wale wapendwa wengine 250 ambao walikuwa na cheketo zao, walikuwa na incense zao, wanaenda kutoa dhabihu zile, wameasha mioto yao ili kwamba wakaweze kufanya ile kazi walisema kwamba wataweza kufanya. Maandiko yananiambia kwamba kuna moto ambao uliweza kutoka, Mungu akatoa moto ukaweza kuangamiza wapendwa hawa wote. Ikawa kwamba ni wazi kwamba Mungu ndiye aliyemchagua Musa. Ikawa wazi kwamba hawa watu walipokuwa wakimnung'unikia Musa, hawakuwa wanamnung'unikia mwanadamu, bali walikuwa wanamnung'unikia Mungu ambaye anaishi. Katika maisha yetu ya kila leo, katika maisha yetu ya Ukristo, ni kweli kabisa kuna wakati ambako tumeweza kukosa hekima ya Mungu na tukaweza kunung'unika kwa sababu ya viongozi ambao Mungu ametupatia. Wakati mwingine imefika mahali ya kwamba tukanena hata kinyume na watumishi hawa. Maandiko yananiambia wakati unapozungumza kinyume na mtumishi wa Mungu, unainua ghadhabu ya Mungu. The anger of the Lord will be upon you. Itakuwa ya kwamba wewe unajitafutia shida na matatizo. Na mahali ambako Mungu alikuwa ametoa kwamba utaenda, mahali ambako Mungu upeo anataka akufikishe, hautafika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemwasi huyu Mungu. Bwana Yesu na apewe utukufu. Tumekuwa tukifikiria mara kwa mara kwamba zile dhambi ambazo zinaweza kututenganisha na Mungu ni mambo makubwa makubwa, ni mambo ya kuzini, ni mambo ya kuua, ni mambo ya kufanya hivi. Lakini kuna mambo hapa ambayo tunaweza kufanya na yakaweza kutuletea madhara katika maisha yetu ya Ukristo, ili kwamba tukose hata kufika mbele, tukose kwamba kubarikiwa jinsi ambavyo Mungu aliweza kukusudia kwamba akaweze kutubariki. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimenena kinyume na mtumishi wa Mungu ambaye ni chair lady wa kina mama. Nimeongea kinyume na chairman wa kina baba. Nimeongea kinyume na watumishi wa Mungu. Hapa wakati ninapoongea mambo haya, siongei juu ya mchungaji peke yake, siongei juu ya elders peke yao. Ninaongea juu ya viongozi ambao Mungu amewaweka mahali pale. Yeyote ambaye ni kiongozi, awe ni kiongozi katika Sunday school, iwe ni kiongozi katika youth, iwe ni kiongozi katika mama, mtu huyu Mungu ndiye amemchagua akamweka mahali pale. Na wewe kile ambacho ulifanya, hata juzi wakati tulikuwa tunaomba Mungu atupatie neema ya kuweza kuchagua wale watu ambaye mwenyewe ameweza kuwaweka. Bwana Yesu apewe utukufu. Ninakumbuka katika Matendo ya Mitume, wakati mitume Yesu alipopaa akawacha hawa mitume, jambo la kwanza ambalo waliweza kufanya ilikuwa ni kwamba wakajaze pengo ambalo lilikuwa limeachwa na Yuda Iskarioti. Wakaenda katika maombi. Maombi walioomba walisema kwamba Bwana, tunajua Kwamba wewe umechagua mtu ambaye atakayechukua nafasi hii. Tunaomba kwamba ukaweze kutudhihirishia. Chetu ni kwamba you just prove to us ni nani kati ya hawa ambayo Bwana umeweza kumchagua, sio tusifanye katika macho yetu. Kwa hivyo Mungu ndiye anayechagua viongozi hawa, na wakati unapoenda kinyume, wakati unaponong'oneza kinyume na watu hawa, ni Mungu mwenyewe ndiye ambaye utakuwa kwamba unamkosea. Haijalishi utakuwa ukiimba namna gani, haijalishi utakuwa na maombi kiasi gani, haijalishi utakuwa unatoa kiasi gani, ikiwa kwamba ghadhabu ya Mungu imewaka kwa sababu ya kudharau watu wake, wewe nikwambie ndugu ama dada ya kwamba ghadhabu ya Mungu iko juu ya maisha yako. Kwa hivyo tunaweza kung'ang'ana katika maisha, tunaweza kung'ang'ana kama viongozi, tunaweza kuwa tunakuombea kila leo, lakini ile dhambi kama hujaweza kuungama dhambi ya kuweza kunena kinyume na watumishi wa Mungu, tutakuwa tunafanya kazi bure. Bwana Yesu na apewe utukufu. Kwa sababu ya muda, nataka tuangalie watu ambao waliweza kunung'unika juu ya Mungu na yale madhara ambayo yaliweza kuwapata. Bwana Yesu na atukuzwe. Kuna watu kadha wa kadha ambao waliweza kufanya hivyo. Katika kitabu hicho cha Hesabu 12, Hesabu 12, hatutasoma kwa sababu ya muda. Tunapata hapa kuna dada anaitwa Miriam na Aaron. Miriam, Biblia inaniambia alikuwa ni dada ya Musa. Miriam huyu alikuwa ni prophetess, alikuwa ni nabii. Miriam huyu ndiye aliyekuwa akiongoza ibada za sifa. Alikuwa mbele wakati watu wanasema kwamba ahimidiwe Mungu wetu, ametenda mambo makubwa, ni Miriam alikuwa akifanya hivyo. Lakini maandiko yananiambia ya kwamba Miriam akaweza kuongea na Aaron, wakaongea kinyume na mtumishi wa Mungu juu ya mke ambaye alikuwa amemwoa Mkushi, an Ethiopian lady. Na walipokuwa wakiongea kinyume na mtumishi wa Mungu, Mungu akaweza kumwita Miriam na Aaron katika tent of the meeting. Akawaambia, ninyi njoni na Musa ili kwamba mkaweze kusikia kutoka kwangu. Wakaambiwa ya kwamba kwa nini mnaongea kinyume na mtumishi wangu? Bwana Yesu na apewe utukufu. Maandiko yananiambia Miriam huyu ambaye alikuwa ni ndugu ya Musa na ameenda kamshawishi Aaron kwamba wakaende kinyume na mtumishi wa Mungu. Biblia inaniambia ya kwamba Mungu akasema, ni kweli wewe ni nabii, mimi huongea na nabii katika ndoto, mimi huongea na nabii kupitia vision, lakini mtumishi wa Mungu, mtumishi wangu huyu Musa, mimi huongea naye direct, mimi huongea naye direct, person to person. Kwa hivyo hamwezi kujifananisha na huyu. Na Biblia inaendelea ikisema kwamba ghadhabu ya Mungu ikapanda. Wakati Mungu aliposema wakutane katika tent of the meeting, Biblia inasema kwamba wingu lile la presence of God likaweza kushuka mahali pale. Na wakati Mungu alipokuwa akiongea na hawa wapendwa, maandiko inasema kwamba alipoghadhabika Mungu, presence yake ikaweza kutoka mahali pale. Ilivyotoka mahali pale ile presence, huyu dada Miriam akaweza kuwa na ukoma, mwili wake ukawa na ukoma. Ikawa Aaron sasa anaongea na Musa, anamwambia tafadhali, tumetenda makosa, tumetenda makosa, maana tumeongea kinyume nawe na tumeongea kinyume na Mungu wa Israeli. Tunaomba kwamba umuombe Mungu atusamehe, asije akafa huyu dada, asije akawa kama mfu, manake uso wake umekuwa ni kama mtu ambaye amekufa. Maandiko yananiambia hapa kwamba sura zake zikawa zimeharibika, akawa kwamba anao huu ukoma. Mungu akasema ni sawa, Samehe Miriam kwa jambo lile, lakini kwa sababu ametenda hili mbele ya watu, naye Mungu ataweza kumwaibisha ili kwamba watu wa Israeli waweze kumwogopa Mungu. Akasema kulingana na sheria za Kiyahudi, mtu akiwa na ukoma kawaida anatolewa nje ya kambi ili kwamba asije kaambukiza wengine, asije akadefile wengine. Kwa hivyo huyu Miriam pia atatolewa nje ya kambi ili kwamba akaweze kukaa pale siku 7. Na ikawa kwamba ameenda mahali pale, ilibidi kwamba wana wa Israeli wasimamishe ile safari yao waliokuwa wakienda. Kwa hivyo ilibidi kwamba wote wakaweze kumngojea huyu ili kwamba akaweze kurudishwa ndio aweze kuendelea. Kwa hivyo ghadhabu ya Mungu iliinuka juu ya huyu dada Miriam kwa sababu ya kuweza kunena kinyume na mtumishi wa Mungu. Na unaona kwamba ilibidi kwamba uwepo wa Mungu unapoondoka, tunakuwa sasa tuko kwa magonjwa, tunakuwa ya kwamba sasa tunaweza ile kinga ambayo Mungu alikuwa nayo juu ya maisha yetu, ile baraka ambazo Mungu alikuwa ameziweka katika maisha yetu, yote inaondoka, na tunakuwa kwamba sasa sisi tunaweza kuwa na tunakuwa katika hatari ya ghadhabu ya Mungu. Ni jambo la hatari, ni jambo la kusikitisha sana when the presence of God inapotoka katika maisha yako. Mungu ndiye anayekulinda, Mungu ndiye anayekupatia uhai, na ule uwepo wake unapotoka katika maisha yetu, tunakuwa kwamba tuko sasa tunachezewa mpira na shetani kama jinsi ambavyo anavyotaka. Bwana Yesu na apewe utukufu. Miriam alikuwa ni mmoja wa wale ambao waliweza kunung'unika juu ya mtumishi wa Mungu na ghadhabu ya Mungu ikaweza kuwa juu yake. Tunapoangalia tena katika kitabu hicho hicho cha Hesabu, tunaona kwamba wana wa Israeli walipokuwa jangwani, kuna wakati waliweza kumnung'unikia Musa wakimwambia ya kwamba Musa, umetuleta hapa jangwani ili kwamba tukaweze kufa na njaa. Umetuleta hapa jangwani ili kwamba tunapokufa mahali hapa hata makaburi hatuna ya kuweza kutuzika. Uliahidi kwamba utatupeleka katika nchi ya ahadi. Ni nchi gani ambayo hiyo umefanya? Biblia inasema kwamba ghadhabu ya Mungu ikaweza kuwaka, Mungu akaweza kukasirika na wana wa Israeli na akaleta nyoka ambazo nyoka hizi ziliweza kuwauma wana wa Israeli. Tunatoa mambo haya katika kitabu cha Hesabu 21. Maandiko yanasema kwamba nyoka zikatoka mahali pale, zikawa kwamba nyoka hizi zinauma wana wa Israeli, na yeyote ambaye alikuwa anaumwa na hizi nyoka ilikuwa kwamba anakufa. Walipoumwa na nyoka na wakafa wengi, wakamwendea tena mtumishi wa Mungu, wakamlilia Mungu, wakamwambia Musa, wakamwambia kwamba ongea na Mungu atusamehe, tumetenda makosa, tumenung'unika juu yako kwa makosa, atusamehe aweze kututolea hawa wanyama tusije tukaangamia sote. Musa akawaambia kwamba nitafanya hivyo, lakini alipoongea na Mungu, Mungu akamwambia kwamba sitatoa hao nyoka. Kile kitu ambacho nitafanya ni kwamba inua nyoka wa shaba umsimamishe katika kambi. Yeyote atakayeumwa na hizi nyoka, akimwangalia nyoka yule wa shaba atapona. Jina la Yesu na lipewe utukufu. Nyoka huyu ambaye aliyesimamishwa wa shaba ilikuwa inamrepresent Yesu Kristo, kwamba leo hii tunapopigwa na maisha, tunapotatizika, tunapofanya mambo yote yale, tunapomwangalia Kristo tunapata wokovu, tunapata uponyaji. Katika Wafalme wa Pili 2 tunaona kwamba mtumishi wa Mungu Elisha alipokuwa akienda Bethel, alipita mahali na vijana wakaweza kumdhihaki. Vijana wakatoka wakaweza kumdhihaki mtumishi wa Mungu, wakamuita bald headed, wewe ambaye mwenye upara. Bald headed person wakati mwingi inakuwa ni neno la kidharau ya kusema kwamba wewe huna akili. Watu wengine wanasema kwamba kama akili ni nywele, si ndio? Kila mtu ana zake. Kwa hivyo kama huna nywele huna akili. Kwa hiyo ilikuwa ni neno la kudhihaki. Na wakati vijana hawa walipomfuata mtumishi wa Mungu, wakimkejeli, wakiongea juu kwamba huyu wewe ni upara ngoto, wewe huna akili, ndio maana huna nywele, mambo yale, mtumishi wa Mungu, maandiko yanasema kwamba alikasirika, na ghadhabu yake ilipokasirika akaomba Mungu aliye juu. Alipoomba Mungu, kuna dubu waliweza kutoka wawili wa kike. Hawa dubu wakaweza kuwaua hawa watoto 42.
Kwa sababu gani? Waliweza kumdhihaki mtu wa Mungu, waliweza kumchezea. Na mtu wa Mungu huyu ambaye ni mtumishi wa Mungu, Mungu akaweza kushuka katika hali hiyo, akaweza kuwaonesha hawa kwamba ni muhimu kuweza kuheshimu watumishi wa Mungu. Bwana Yesu na apewe utukufu. Kwa hivyo wapendwa, kile ambacho tunajaribu tunataka tujifunze mchana wa leo, neno la Mungu linasema kwamba tukaweze kuheshimu wale ambao Mungu ameweza kuweka katika mamlaka. Katika kitabu cha Romans 13, Warumi 13, naomba hapo tukaweze kusoma kidogo. Tunaona mtumishi wa Mungu hapa ambaye ni Paul anaandika barua kwa kanisa la Warumi. Paul alikuwa wakati huu ni mfungwa na anaandika barua hii akisema kwamba Warumi 13 kuanzia 1, kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Bwana Yesu apewe utukufu. Paul hapa anatuambia ya kwamba hata viongozi wale wa kidunia, wale ambao wako wanatutawala siku ya leo, ni lazima tuweze kuwaheshimu, kwa sababu uongozi unatoka kwa Mungu. Si uongozi tu wa kanisani, si uongozi tu ambao tunaongea wa kanisani, wa madhehebu tunaongea juu yake, lakini hata katika day to day life viongozi ambao tuko nao, Rais mtukufu Uhuru Muigai Kenyatta ni Mungu ambaye alimweka mahali pale. Wale ambao katika uongozi tunastahili kuweza kuwaheshimu. Kile kitu ambacho tunajifundisha siku ya leo ni kwamba si makosa kuwa na different opinion na mtumishi wa Mungu ama na kiongozi, lakini hapa tunaongea juu ya kuongea kinyume, kuongea vibaya juu ya kiongozi huyu. Ikiwa kwamba Makeo amefanya jambo ambalo kulingana na wewe si sawa, kulingana na Biblia si sawa, kuna jinsi unaweza kuni approach, unaweza kuja na useme kwamba mzee, hapa kumekuwa hivi na hivi na hivi. Honoring, nimetumia neno honoring. Honoring, kuheshimu ule mtu. Umekuja ndio, umekuja ukamweleza kwamba mambo ambayo anasema, mambo ambayo anafanya si sawa, lakini unaongea mambo haya kwa heshima, sio katika hali ya kumkejeli, sio katika hali ya kumletea aibu. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kwamba tuheshimu hata viongozi, na Mungu ametuweka katika kanisa hili, Mungu ametuweka katika uongozi huu, kila mmoja amepewa mahali pake, na tumewekwa katika level tofauti tofauti for the edification of the church, ili kwamba nyumba ya kanisa, ili kwamba Mkristo aweze kukua. Ndiposa maandiko yanasema katika Waefeso kwamba alipewa wengine wakawa mitume, wengine wakapewa unabii, wengine wakapewa walimu, wengine wakapatiwa tofauti tofauti. Hawa wote Mungu amewapatia na kusudi. Kwa hivyo mimi ambako mahali niko ni vizuri kwamba nikaweze kuheshimu yule mwingine, yule mwingine mahali ako akaweze kujua kwamba Mungu ndiye amemweka mahali pale na kusudi. Wakati mwingine Mungu anakuweka mahali pale akiwa na kusudi kwamba anataka kukuinua, akiwa na kusudi kwamba anataka kukupandisha juu uwe mkubwa. Na usipokuwa mwaminifu kwa kile kidogo ambacho Mungu amekupatia, itakuwa kwamba Mungu hatakupatia hata kile kikubwa. Kwa hivyo tunalo tahadhari, Mungu anaendelea kutuonya kwamba tukaweze kumshukuru Mungu kwa nafasi ambazo ametupatia siku ya leo. Tukaweze kumshukuru Mungu kwa sababu anajua kwa nini ameniweka mahali pale, kwa sababu anajua ni kwa nini amepatia fulani nafasi ile. Bwana Yesu na apewe utukufu. Lakini tunapoendelea kunung'unika kwa sababu ya nafasi zetu, nikaanza kwa kusema kwamba tumekuwa tukiomba ili kwamba Mungu akaweze kutupatia viongozi, Mungu akatupatie elders, Mungu akatupatie deacons, Mungu akatupatie viongozi tofauti tofauti, na mambo hayo Mungu atafanya. Lakini kuna wengine ambao watafika mahali aseme kwamba mimi ndio nilikuwa nimeiva, mimi ndio nilikuwa nimetosha kuwa elder, kwa nini sikupatiwa nafasi hiyo? Hawa wanakuja juzi, mbona ndio wanapatiwa? Kwa nini huyu ambaye ni mchanga ndiye anapatiwa nafasi ile? Ninakuomba mpendwa ambaye uko mahali hapa, ikiwa kwamba unataka upate neema ya Mungu, mambo haya tuachane nayo. Tuweze kuheshimu Mungu, tuweze kujua kwamba Mungu ndiye amechagua wale ambao amechagua.
Mungu amefanya hivyo akiwa na kusudi. Kwa hivyo umshukuru Mungu kwa nafasi ile. Na endapo kuna jambo lolote ambacho kiongozi wenu atasema tufanye, mambo haya ya kuweza kuongea kinyume nao, mambo ya kuwazunguka nyuma, tuweze kuyaacha ikiwa kwamba kweli tunampenda huyu Mungu. Manake tunaposimama hapa, tunapoambiwa tuabudu, tunapoambiwa tuimbe, tunasimama tunamchezea huyu Mungu sana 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 sana. But that same God ambaye unayemwimbia, huyu same God ambaye unafunga kwa sababu yake, is the same God ambaye anasema kwamba umemkosea heshima. Ni huyu same God ambaye anasema kwamba wakati unapodharau huyu praise and worship dada huyu, ni Mungu ambaye unayemkosea. Anapokuambia hapa, mkisimama hapo wakati anaendesha ibada, akisema kwamba tusimame sote, if you disobey, unapokataa kusimama, unapokataa kufanya jinsi ambavyo amesema tufanye, ni unakataa neno la Mungu ambaye anaishi. Kwa hivyo Mungu anasema hapa kwamba those who speak against watumishi wake, Mungu ghadhabu yake itawaka juu yao. Na wakati ghadhabu ya Mungu imewaka juu yako, kunazo consequences, kuna mambo ambayo yatatokea. Unaweza kufa maisha ya kimwili, unaweza kufa maisha ya kiroho, unaweza kustagnant katika maisha yako hata ya kiroho, usiweze kupenya popote. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumetenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu nimesema kinyume na huyu mtumishi wa Mungu. Tuweze kujifundisha katika maandiko haya, tuweze kujifundisha katika mambo haya ya Kora, tukajifundishe mambo ya kina Miriam, ambao kwa sababu alikuwa ni dada ya Musa, akaona kwamba Musa ni mtu wa kawaida, akaona kwamba Musa huyu ninaweza kuongea kitu chochote, kwani iko nini? Si tumezaliwa na mama mmoja. Lakini maandiko yanasema kwamba huyu ni mteule wa Mungu. Mungu anapomchagua huyu mtu anakuwa kwamba Mungu ana nafasi yake juu ya maisha yake. Kwa hivyo tuendelee kuwaheshimu, tuendelee kuheshimu watu wa Mungu ikiwa kwamba tunataka Mungu akaweze kutukuka katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe utukufu. Ninalo jukumu la kuweza kuheshimu watu wa Mungu. Una jukumu la kuweza kuheshimu watu wa Mungu. Una jukumu la kumheshimu mchungaji Reverend Chokera wakati anaposimama hapa. Maandiko yanasema kwamba tuendelee kuwaombea mtumishi kama huyu ili kwamba akaendelee pia kufanya kazi yake ile ambayo Mungu ameweza kumpatia. Lakini wakati unapomchukiza, wakati unapomkosea huyu mtumishi wa Mungu, ni Mungu ambaye unamkosea. Wakati mwingi tumefanya makosa, wakati mwingi tumeenda kinyume na mambo haya. Ni wakati Mungu amenena nasi mchana wa leo kwamba tukaweze kubadilika, tukaweze kurepent juu ya dhambi hizo. Na maandiko yanasema kwamba wote hao ambao waliofanya vile, unaona kwamba waliweza kurepent, wakamwendea Musa na kumwambia kwamba tunaomba utusamehe, tumetenda mambo haya kwa ujinga, tumetenda mambo haya kwa kutokuwa na ufahamu. Tuombee Mungu kwamba ghadhabu yake isiweze kuwa juu ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe utukufu. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo. Unajua ni mahali gani ambako umekosea, unajua ni wakati gani ambako umenena kinyume na mtumishi wa Mungu. Unalo jukumu la kurepent dhambi hiyo. Unaye jukumu ya kuomba Mungu kwamba akaweze kukusamehe na akaweze kukubali tena katika fold yake. Na ndio maana kila wakati Mungu anataka kwamba tukaweze kunyenyekea, tukaombe kwamba Mungu akatuoneshe dhambi ambazo tumeweza kutenda tukijua na hata bila kujua. Bwana Yesu apewe utukufu. Nashukuru kwa kunipa nafasi hiyo, muda wetu umeisha. Nasema ni asante. Ninajua kwamba kuna kitu Mungu alikusudia ukaweze kupokea na umepokea. Naomba kwamba mzee aweze kuja tena aweze kumalizia kutoka hapo. Mbarikiwe sana.
Tunashukuru Bwana kwa ajili ya neno ambalo limekuja kwa wakati unaofaa. Kweli ni kwamba wakati mwingi tunatenda dhambi katika hali ya kunung'unikia watumishi, viongozi ambao wameteuliwa na Mungu mwenyewe. Na kwa hivyo kwa wakati huu kanisa la Bwana, naomba tusimame mbele zake tuweze kuomba msamaha mbele za Mungu. Ni kwa ajili Mungu anayesamehe, Mungu anayetujua mahali ambapo tumeasi, mahali ambapo tumekosea, yuko pamoja nasi.
Ya leo Bwana ametunenea wazi wazi ni kwamba sisi ni watenda dhambi. Wakati tunapoinuka kinyume cha viongozi ambao wameteuliwa, hiyo ni wakati ambapo tumeinuka kinyume chake Mungu. Wapendwa, inua mikono mbele za Bwana, mwambie Bwana akusamehe. Huenda ikawa umetenda dhambi kama hii, huenda ikawa haukutambua kwamba ni dhambi, umenena na umeinuka kinyume cha kiongozi ambaye yuko mbele zako. Mungu wetu akiwa mbinguni akaweze kusamehe. Fungua kinywa chako mbele za Bwana, weze kumwita Bwana wa huruma, akaweze kukusamehe, akaweze kutakasa maisha yako, akaweze kusamehe ili upate kibali machoni pake, ili wakati wowote unapoinua mikono yako mbinguni kapate kubarikiwa, pate kupokea baraka, pate kukubali Mungu akubali maombi yako. Ni kwa ajili Mungu ambaye ameinua yule kiongozi ambaye umeinuka kinyume chake, umeinuka kinyume chake Mungu. Wapendwa, tuombe msamaha mbele za Mungu. Baba na Mungu wetu uliye mbinguni, tazama wakati ni mwingi ambapo Baba tumeasi mbele zako. Wakati mwingine tutambui kwamba sisi twatenda dhambi, wakati ambapo tumenung'unika mbele ya watumishi wa Mungu, wakati ambapo tumeinuka kinyume cha viongozi ambao wameinuliwa. Baba, siku ya leo Mungu wetu, tumekuja kwako katika hali ya unyenyekevu. Naomba kwamba Mungu wa mbinguni ukaweze kusamehe, tutakase, tusaidie, tusamehe Mfalme, ili Bwana wakati wowote ule Mfalme. Baba, tunapoinua mikono yetu Mungu wetu, tunapoomba mbele zako Mungu wa mbinguni, ukaweze kupokea maombi yetu. Ni kwa ajili Mfalme wa wafalme, hayo yote ambayo tumetenda kinyume cha neno lako, huenda ikawa Baba hatukutambua, lakini kama vile Baba umenena nasi siku ya leo, Baba tunaomba msamaha mbele zako, tusamehe, tutakase, ili Mfalme wa wafalme, maombi yetu yapate kibali machoni pako. Asante Mwokozi wetu Baba, tunakushukuru Baba, tunasema ni asante. Uinuliwe na upewe sifa, ni kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Wapendwa, tukiwa tungali tumesimama, kuna uwezekano Mungu amekunenea katika njia ya kibinafsi. Umeona kwa hakika kabisa kwamba kuna mahali ambapo umeasi mbele zake. Ningetaka tunapoenda kufunga kwa maombi, kubali tukaweze kuinua mkono mbele za Baba. Ni kweli neno hili kama vile limekuja. Baba ukiwa mbinguni, tazama imani yangu imeinua mikono mbele zako. Baba, nahitaji uweze kubadilisha mawazo yangu, kubadilisha nia zangu, kubadilisha matendo yangu, ili Mfalme wa wafalme, tangia siku ya leo nitembee katika maisha mapya kulingana na neno lako. Inua mkono mbele za Bwana tunapoenda kumaliza kwa maombi. Najua kwamba Mungu akiwa mbinguni ataona na ataona unyenyekevu wako na atatenda kwa utukufu wake. Asante kwa ajili ya mikono ambayo imeinuliwa. Tuinue imani yetu mbele za Mungu, ni kwamba ni Mungu mwenyewe ametunenea na ataenda kutenda kwa utukufu na sifa ya jina lake. Baba na Mungu wetu uliye mbinguni, tazama siku ya leo kwa Mwokozi wetu umenena nasi kwa njia ya wazi. Ni kwamba wakati ni mwingi ambapo
Katika jina lake Yesu amenisamehe.